Asalamu alaykum. Naam, kwanza tunashukuru Mungu kwa maana ya kile ambacho kipo mbele kwetu kimefika wakati sahihi, lakini pia tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu tuendelee kuwa sawa kwa kile ambacho kimepangwa kiweze kufanyika vizuri. Tunaamini kesho ni mechi ya Ngao ya Jamii inakutanisha Simba na Yanga, kwa maana Yanga wana mipango yao, Yanga wana usajili wao, Yanga wana kitu ambacho wanakitafuta huko ambacho watakoni. Siwazungumzie sana Yanga, nazungumza katika mechi ya kesho ya Ngao ya Jamii. Sisi ni watetezi wa Ngao ya Jamii. Kwa tunaamini kabisa maandalizi yetu yameendelea kuwa vizuri kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho tulikifanya, kwa maana rekodi yetu tuweze kuivunja sisi wenyewe. Tumejiandaa vizuri, wachezaji wote wako salama, wachezaji wote wako fiti katika hali ya mchezo wa kesho na kuwafurahisha wana Simba. Kwa kikubwa, wapenzi na mashabiki wajitokeze kwa wingi. Naamini uwanja wa KMC ni uwanja ambao uko center, uko karibu, basi wajitokeze wapate burudani timu hizi mbili.
Wako tayari?
Kwa sababu mashindano kuna kushindwa na kushinda. Masuala ya watu walitamani sana Simba na viongozi wake na mashabiki wote na wapenzi wote wa mpira, kila mechi ambayo wanacheza Simba Queens wanatamani kupata ushindi. Kwa hiyo tumejiandaa kwa ajili ya kupata ushindi katika mechi ya kesho.
Swali.
Kwanza katika upande wa nyota nyingi, nafikiri ni mawingi ndio wanakuwa nyota nyingi kwa sababu yanakuwa yanatumulikia. Kwa wachezaji sidhani kama kuna nyota ambayo inacheza katika mpira. Kwa mimi naamini Yanga wamesajili vizuri na Simba wamesajili vizuri. Kwa upande wa Simba na Yanga, naamini Yanga wanatamani kuwa kama Simba. Sisi hatutamani kuwa kama Yanga, tunatamani kuwa ya kwetu mazuri zaidi, kwa maana wao wakisajili ndio wameanza kusajili vizuri, lakini sisi tumeanza kusajili toka miaka nyuma mitatu iliyopita. Kwa kikubwa nafikiri ni kuhakikisha kwamba wachezaji wa Yanga, wachezaji wa Simba kuweza kupata mbinu za walimu, kuweza kujitoa katika mechi ya kesho. Lakini naamini kabisa katika mchezo wa kesho uko fair, uko vizuri, na kwetu sisi tumejiandaa kutetea kile kitu ambacho tumekifanya. Lakini pia katika swala lako la pili, na mimi ninaeleweka kabisa Edina alitoka kidogo kwenye mpira wanawake. Kwa kesho nitamkaribisha kuweza kupata burudani nzuri, lakini pia ili aweze kujipanga vizuri katika mashindano ambayo yanafuata kwa maana ya ligi. Lakini kwa kesho nitamkaribisha ili ajue ugumu wa ligi unakuwa vipi. Ni mechi nimesema ni ngumu. Tunawaheshimu Yanga kama ni wapinzani, tunaheshimu Yanga kwa sababu ni timu kubwa katika swala la kijina. Simba na Yanga ni kitu ambacho kinaleta ushindani mkubwa na mwamko mkubwa kwa wapenzi. Kwa maana kwa Yanga tunawaheshimu japo kuwa tu katika rekodi tunaongoza kuwafunga mara nyingi, lakini sio sababu ya sisi kurudi nyuma kutokujiandaa vizuri kile ambacho kipo mbele yetu. Kwa maana Yanga ni timu nzuri, tunawaheshimu, wamesajili vizuri, wana benchi lao zuri, lakini vile vile na Simba tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho kuweza kupata pointi 3 na kusonga mbele katika fainali na hatimaye tuweze kuchukua tena ngao ya jamii.
Swali.
Ni kwamba washabiki na wapenzi wa mpira tunawaheshimu sana, tunawathamini sana, lakini vile vile tunaamini katika mpira wa wanawake, mpira unaendelea kukua kwa sababu ya kwao wao. Kwa hiyo tunaomba sana, pale ni karibu na hakuna kiingilio, kwa maana ni wao wenyewe sasa kuweza kuja kuweza kufanikisha kile ambacho kinawafanya na kina wadada, lakini vile vile kwa support wa kina dada, lakini kuona hali ya mpira wa Tanzania kwa upande wa wanawake umefikia katika level gani. Kwa hiyo kikubwa na rai yetu sisi tunaomba kwa radhi kabisa, kwa maana wajitokeze kwa wingi, wale wapenzi wa Yanga waje washangilie Yanga, na wale wapenzi wa Simba waje washangilie Simba, na wale wapenzi wa mpira waje wapate burudani katika siku ya kesho. Kwa maana mageti yatakuwa wazi kuanzia saa 3, saa 4, naamini hicho kwa wito wetu tunawahitaji sana katika mechi ya kesho, lakini vile vile tunawahitaji sana katika ligi hii ya wanawake kuweza kuona, lakini kuweza kuyazungumzia, lakini pia waandishi wa habari wanajitahidi kwa kuweza kufanya kile kitu ambacho ni mwamko kwa soka la wanawake. Kwa hayo yote nasema kwamba karibuni sana katika mechi ya kesho, karibuni kupata burudani, lakini vile vile karibuni kuja kusupport Simba kwa sababu ndio timu ambayo inaleta ladha katika.